Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Elimishe. Miongoni mwa watu wajinga au Lage alizungumza akiwa Polisi Balance, watu wapumbavu na wajinga alisema katika Simba Sports Club. Kisugu naye yumo. Sasa mimi kazi yangu ni kubwa, kazi yangu ni kutoa takataka kichwani. Ndo kazi kuu ya mwalimu. Yaani kama kuna uchafu unauondoa, unaweka kitu safi. Sasa yeye anasema mini basi. Sasa anatakiwa tumueleweshe maana mini basi ni nini na basi ni nini. Brother, wewe unaenda mkoani, si ndio? Si ndio? Simba hapa mimi na picha ya Simba ambayo wameenda mkoani. Simba la tawi anaita nini? Wakali nini? Wakali nini kwa hapa Simba ninao basi lao ambao wameenda mkoani. Tena video ninalo. Umeona sijui? Wao wameenda Zambia, wameenda watu 16. Wameenda kujazia watu Morogoro kama hujui Dodoma. Unanielewa sijui? Walienda watu 16 tu, gari iko empty. Nyie mlionyesha. Unanielewa? Walipofika Tunduma, Ahmed Ally analalamika. Anasema nyie mashabiki wa Simba kwa nini hamwendi Zambia Ndola? Watu wa Dar es Salaam wanaenda. Wakamwambia sisi ni watu masikini hatuwezi kwenda Ndola. Unanielewa? Wakachukuana wakaenda Zambia. Nyie mlitoa vishabiki 13 wakapo uwanjani ndio wao wao. Simba kwa tafsiri yake namna hiyo. Jambo lingine nasi uliongea naye alisema watu wenye akili katika Yanga watu wako, si ndio hivyo?
Ndio.
Si ndio kauli yake kuwa au ana kauli nyingine zaidi ya hiyo?
Ndio hiyo nasema hii ilisema na mtu yuko kwenu sasa hizi.
Sikiliza basi, na mimi narudia tena, hii itakuwa ni mara mwisho tukaambia ujumbe na Watanzania wajue. Narudia, mtu wa kwanza kuzungumza katika kauli yake katika nchi ni Ismail Lage. Alisema mashabiki wa Simba ni mambumbumbu hawana akili, akiwa katika mkutano pale. Na wale wote alifanya vile akasema watu wameleta kwenye kikao cha harusi. Kipindi hicho ambaye anamzungumza yeye yuko katika timu yao. Kisugu yuko, Mo Dewji yuko, Try Again yuko, Mangungu yuko Simba. Lage anazungumza ni wapumbavu mambumbumbu. Unanielewa sijui? Leo mtu mbumbumbu akizungumza utamuelewa? Na kuuliza wewe Sike.
Mimi nakusikiliza.
Na kuuliza nijibu swali. Mtu mbumbumbu akisema leo utamuelewa? Kwa akiwa mbumbumbu akazungumza mbumbumbu wake, sawa? Alivyokuja huko akazungumza mbumbumbu. Kwa mpaka leo Ismail Lage hajakufuta kauli yake. Kwa ukimwona Kisugu ni mbumbumbu mpaka leo.
Na yule aliyesema na kauli yupo kwenu.
Ni mbumbumbu mpaka leo. Mo Dewji ni mbumbumbu mpaka leo kwa mujibu wa Ismail Lage. Try Again ni mbumbumbu mpaka leo kwa mujibu wa Ismail Lage. Mangungu ni mbumbumbu mpaka leo kwa mujibu wa Ismail Lage. Ale kama nabisa atangulie mahakamani. Sio mimi, amezungumza Lage. Mashabiki wa Simba, wanachama Simba, wapenzi wa Simba, viongozi wa Simba ni mambumbumbu kwa mujibu wa Lage. Huyo ndo Lage anazungumza katika mbumbumbu namna hiyo. Unanielewa unielewe?
Na Yanga wenye maarifa kwa wawili tu.
Brother, akizungumza alizungumza hivyo akiwa mbumbumbu. Unaelewa sijui?
Hajapona bado.
Brother akiwa mbumbumbu kipindi hicho. Umeelewa sijui? Akiwa mbumbu ni kama leo tu brother hapa chizi akija kutia makofi, huo ukaenda mahakamani utamshtaki. Si chizi? Unanielewa sijui? Mimi hata leo Kisugu akinitia makofi kwa mujibu wa Ismail Lage ni mbumbumbu, siwezi kumpeleka mahakamani. Ni mpaka pale tu atapofuta kauli yake, atasema mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba sio mambumbumbu. Kwa hata akinigusa hivi nitampeleka mahakamani. Unanielewa unielewi? Sasa mimi ni adha yangu zilimkuza kuzungumza na mbumbumbu. Ndio maana mimi nimpa hoja hizi mbili. Message nataka nimuoneshe na hoja ya pili nikasema kama wao ni wakubwa. Nimeonyesha hapa hizi hapa. Yeye anakuambia sikiliza basi nitakuja huko.
Nini tena muonyeshe?
Yeye anasema kafu Yanga sio nafasi ya tatu barani Afrika. Na hii ni kwa mjadala wa wazi tu brother, si ndio? Nilizungumza leo chama cha mkoa Dar es Salaam DRFA, si ndio? Kuna chama cha mkoa wa Mwanza, si ndio? Wako chini ya nani?
TFF
TFF akitoa taarifa wao watapinga.
hawapingi.
Unaelewa sijui? Kafu iko chini ya nani?
Chini ya FIFA.
Ulaya wako chini ya nani?
Chini ya FIFA.
Umeelewa sijui? FIFA akitoa taarifa Ulaya na kafu atapinga.
Hawapingi.
Kama leo FIFA akitoa taarifa kuna Tanzania itapinga.
Haiwezi kupinga.
Si ndio? FIFA wanatoa chini ya shirika lake la takwimu duniani. IFFS wanatoa takwimu. Yanga iko nafasi ya tatu barani Afrika. Unanielewa? Hao sio kafu, ni nani? Wenye mpira wao, yani FIFA wanaamua leo wataka kafuta shirika au TFF akafuta kafu. Wenye mpira? Unanielewa brother?
Na kwa hiyo
Wenye mpira wanasema Yanga iko nafasi ya tatu brother kwa ubora.
karatasi imetolewa.
Atakuja huko, si ndio? Huo kwa ubora duniani. Wanakuambia ligi ya Bongo kuna nafasi ya tano kwa ubora duniani. Shirika la takwimu liko chini ya FIFA. Hawatoi kafu, chini ya FIFA wenye mpira wao ambao ndio wana vifaa zaidi kuliko kafu. Kwa leo ukamwambie kwa wale wametoa ni FIFA. Unaelewa unaelewe?
Kwa hiyo maana
FIFA ndo wametoa, sisi Tanzania tuko nafasi ya tano kwa ubora. No research, no let speak.
Kama hujafanya utafiti usizungumze. Kwa ukija hapa na takwimu zako uniambie hizi ni takwimu za nani? Ziko reality. Unaona sijui? Ni muda mwafaka sasa hivi mashabiki twende kisomi. Hii jamii tunafundisha ambao tunaenda wapate maarifa. Kwa sababu sisi watu wengine tukifa na maarifa yetu, dunia inasambaratika. Unanielewa unielewi? Kwa mimi kazi yangu kubwa namwambie nitavunja shughuli zangu, nitaenda kumshughulikia pale pale station posta. Yaani muda wote saa yoyo. Kaka, CAF wanatoa hii, CAF wanatoa hii brother. The most successful. Umeona hapa? The most successful teams in Africa per country. Timu yenye mafanikio makubwa kwa kila nchi katika bara la Afrika. Kila nchi wametoa brother. Unanielewa brother? Ramani ya Tanzania, hii ramani ya Afrika, Tanzania iko hapa. Angalia Tanzania iko nani?
Wapo wananchi hapa.
Nani brother?
Young Africans.
Angalia Sudani wako nani?
Kuna kazi.
Kaka, hii sasa ndio walimu sasa ndio darasani.
Kuna Gor Mahia Kenya.
Ah, hiyo Kenya, hapa Sudani iko hapa chini hapa. Sudani iko chini hapa pembeni hapa Tanzania.
Tanzania unaiona uko wapi ujue? Unaniambia Sudan uko wapi? Unanivuruga. Afrika Magharibi huku.
Umeona, sikiza basi. Umeona hapa? Umeona hii hapa Sudani, umeona hii?
Sasa hapa nimeiona.
Sasa mimi sasa huko.
Wapo Al Merrikh hapo.
Hawa nani?
Al Merrikh.
Unaona sijui? Kwa kila nchi yenye mafanikio madunduka hawa.
Awamu.
Katika timu 10 barani Afrika zenye ubora madunduka hawa.
Wanacheza Super League ya
Haujajibu hiyo Super League nimekwambia ni bonanza brother. Sawa, tutakuja na Super League. Katika timu bora ambao wametoa CAF awamo. FIFA wametoa timu 10 bora awamo. Unaelewa sijui? Sasa hiyo ndio jambo la msingi ukamwambia kuwa watambua kama timu bora. FIFA wanatambua sisi ni timu bora, sisi sio level zao. Yaani level zao wanaenda wao na Azam. Unaona sio? Wanaenda kama wawakilishi katika mashindano ya CAF, sio washindani. Unanielewa brother? Wewe kuna harusi yako unaweza kumchagua kama mwakilishi wako.
Tumuumiza.
Mwakili sio mshindani brother. Washindani wa mashindano makubwa ya klabu bingwa ni mabingwa wa nchi. Ndio maana Yanga baada ya kumpiga Al Merrikh nchi imefurahi kwa sababu ni bingwa wa nchi. Bingwa wa nchi angetoa sare dunia yote angetushangaa. Huyu bingwa atoaje sare na hii timu? Hata kama ina ubora wowote, lakini wanasema huyu bingwa wa nchi kwa nini atoa sare na hii timu? Unanielewa sio?
Toa vitu vingine.
Hiyo cha kwanza. Cha pili, sisi tumekutana na Al Merrikh wako nafasi ya 27 barani Afrika. Wao wamekutana na Power Dynamos wako nafasi ya 87 barani Afrika. Tumekutana na Sudani iko katika timu 10 bora barani Afrika zenye ubora. Ndio maana Sudani watoa timu mbili katika mashindano ya kabingwa. Wamekutana na Power Dynamos ambao ligi ya Zambia wanatoa timu moja barani Afrika kwa ubora. Unaelewa sijui? Kwa sisi tumekutana na bora, lakini hata kuna bora tumekutana na washindani ambao msimu uliopita wameshiriki mashindano ya kabingwa CAF Champions League katika hatua za makundi. Unaelewa? Tumekutana na timu ambayo yenye mafanikio bora kuliko timu yoyote katika ligi ya Sudani. Hivyo wanatakiwa ufahamu ubora wa Yanga. Kwa sisi ni bora. Ndio maana hivi vya Super League, hii sasa Super League brother. Duniani, na nimetoa hoja hii changamoto duniani. Yeyote atathibitisha vigezo vya Super Cup African Football League katika website yote ya CAF ambao wamesema hivi ni vigezo vinachukuliwa kwa timu, nampa 100,000. Tafuta mchambuzi yoyote, mwandishi yoyote duniani. Brother, mimi nashinda na vitu kila siku nafanya hizo research. Hakuna kitu kama hicho. Walifanya tu random kuchagua vilabu vya ovyo ovyo kuviweka. Ndio maana wamechukua Enyimba wako nafasi ya 33 barani Afrika, sio bora.
Alafu hapa kachukua Simba.
Sikiliza brother, hapa wamechukua kwa ajili ya viti maalum. Ndio maana nimekwambia ukichukua timu 8 bora barani Afrika, madunduka hawamo. Unanielewa? Hawamo. Kwa sababu hawako katika vilabu 8 bora barani Afrika. Ndio maana Raja Casablanca amepeleka barua kama mjui. Na yeye mkafanya research kwa sababu Raja Casablanca ana deserve kushindana katika mashindano. Unaelewa sio? Kwa katika mashindano ni lazima uchukue watu dhaifu na watu strong. Ndio maana leo unamkuta strong Wydad Casablanca, National Al ambao ni strong wako katika mashindano. Lakini ili ujue kama hao ni dhaifu, au ujue anakutana timu dhaifu, bingwa wa Super Cup ni nani? Bingwa wa Super Cup ni Usma Aja baada ya kumpiga National Al mpaka kuwa mashindano ya kabingwa. Unaelewa sijui? Yaani bingwa wa Super Cup, yaani ukichukua tafsiri rahisi, yaani uchukua mashindano ya kabingwa, mashindano ya shirikisho, ukiunganisha mwanaume ametoka kombe la shirikisho ndo amekuwa bingwa mashindano yale yote. Yaani kabingwa msimu uliopita kwa ni vilaza, kombe la shirikisho kwa ni strong. Ndio maana bingwa Super Cup ametoka katika kombe la shirikisho. Ndio maana 80% timu zote ambazo ameshika kombe la shirikisho msimu uliopita leo ziko hatua za pili na hatua za makundi katika kabingwa. Chukua 70% timu zote zilizocheza mashindano ya kabingwa msimu uliopita zote hajashiriki mashindano ya kabingwa msimu huu. Unabisha? Raja Casablanca kwa kundi ya madunduka yumo.
Hayumo.
Vipers yumo.
Hayumo.
Si ndio?
Hawa wako nani? Wamebaki tu Oroya tu. Naomba omba omba Mungu, si ndio? Na Madunduka, si ndio? Lakini tukua kila kundi unakuta hawa brother, sisi tumeleta standard mpira nchi hii. Tumejitolea sadaka kukuza mpira wa nchi hii. Wewe sike? Nishakupaga hoja. Ni nani apelekaje nafasi ya sita? Mimi na research hapa za kutosha ambayo nimefanya. Tafuta mchambuzi yoyote wa nchi hii ambaye atasema kama Madunduka amepeleka ligi nafasi ya sita. Mimi naacha kushabikia mpira nampa na milioni 1. Ni kama ile research ambayo nikwambia Simba hajawahi kushika mashindano ya shirikisho mwaka 93. Mimi ndo wa kwanza kuzungumza katika nchi hii. Nilisema Simba hajawahi kucheza kombe la shirikisho barani Afrika. Tena nikaita na hoja za kisayansi. Hakuna mchambuzi yoyote ambaye alibisha katika nchi hii. Na hii ni hoja ya kisayansi. Mshabiki yoyote, mchambuzi yoyote, mwanachama yoyote, kiongozi yoyote katika nchi hii akisema kama Madunduka amepeleka ligi nafasi ya sita, nampa milioni 1 na achana na mpira wa nchi hii. Kaka, mimi kazi yangu nafanya research kila siku hivyo vitu vya kafu. Mimi ukizungumza mpira wa nchi hii, ukizungumza Simba Yanga nchi hii, mimi niko ndani mimi. Mimi ni zaidi ya encyclopedia, nina vitu kibao kuhusu mpira wa nchi hii. Muda mwingine mtafute nafasi mje ofisini niwasaidie maarifa kabla sijafa.
Anta mimi nataka nikutafute wewe na Kisugu mkae sehemu moja ili mtupe hiyo elimu na hoja. Huyu anasema hili, huyu anasema hili, ili tupate ufahamu. Maana wakati mwingine nyinyi mnaongea kishabiki na kuna muda mnaongea kisayansi kama hivyo kwa tafiti. Kwa hiyo unamaanisha kwamba sasa hivi Yanga ni nafasi ya tatu barani Afrika na Yanga ndio klabu bora katika nchi hii. Hiyo CAF na FIFA imetoa hiyo hoja. Nataka nilimalize hili.
Sikiliza, sikia, hiyo tunamaliza, sio mimi tu. Leo kamshambulia kuna mtu anaitwa Wilson Huruma. Si ndio? Ni jambo moja baya sana kuwashambulia watu, yani physical, bila kushambulia hoja yake. Yaani sisi tunafundisha watoto, shambulia hoja, usishambulie mtu. Unaona sio? Amekwambia Yanga ni timu bora, kataja vigezo vyake. Brother, tunabishana katika hilo. Leo CAF, kabla sijazungumza naye, kabla hivi hajazungumza CAF, mimi nisema Yanga katika nafasi 4 barani Afrika yumo kwa ajili ya point ambayo alikusanya msimu huu. Nizungumza hiko kitu kabla CAF hakutoa hivyo vigezo. Umeona sijui? Leo Huruma anashambuliwa kwa sababu tu anasema eti Yanga ni timu bora. Leo anasema Huruma ametumwa eti kwa sababu eti ana ushahidi huo. Kaka nakwambia mimi Kisugu namjua, yani namjua kama kiatu changu. Yaani kwanza mimi yule hawezi kunitisha hata kiatu changu. Namjua nje ndani. Yaani namjua uwezo wake wa akili, namjua vitu vyake. Brother, mimi na listi. Mimi ni mtu mkubwa, nina listi. Hawa mashabiki wa Yanga, waandishi hawa mashabiki wa Yanga, waandishi hawa mashabiki wa Simba. Sawa? Huruma anatetea 90% ni Simba. Au tumesahau? Hakuambia Yanga hapa biashara yao imeisha, shughuli yao imeisha pale Benjamin Mkapa. Hamsahau. Hajazungumza hapa Yanga sio unaongozwa na nini? Hamsahau. Si ndio? Yeye Huruma ndani ya wiki hizi mbili tatu, kiongozi mkubwa wa Madunduka na muingizia gari bandarini. Wewe unafanya kazi bandarini, kafanya ile research. Mimi nafahamu waandishi wote ambao wana promote mambo ya Simba na wajua moja moja. Na akaunti zao unajua moja moja. Mimi kaka, mimi nafanya research nafahamu. Yaani ndani ya wiki hizi mbili hizi anapata gari. Amini mimi kutoka katika kiongozi wa Madunduka. Mimi hizo taarifa ninazo. Unanielewa unielewi? Lakini siwezi kumshambulia Huruma kwa sababu mimi nataka nishambulie hoja yake ambayo anaitoa. Je, hoja yako ni dhaifu au ni hoja yake sahihi? Sasa wewe brother, wewe mtu anakwambia kabisa Shabalala ni mzee. Wewe ukiambiwa mzee unaelewa nini?
Umri umeenda.
Sikiliza, tusaidiane. Wewe unamwita Mo, wewe na Mo nani mzee?
Mo nani unamzungumza wewe?
Nazungumza Mo Dewji, wewe na Mo Dewji ni mzee?
Ah, Mo kaenda age.
No brother, Mo jana yeye, Mo kijana mdogo ni mkubwa. Unamwita Mo ni mzee kwa ajili ya pesa, uongo kweli? Si ndio?
Pesa.
Mimi vijana kibao wananiita mimi mzee kwa sababu ya pesa, si ndio? Ukiwa na pesa unaitwa mzee au mimi nakosea? Nakosea ndugu zangu? Kama nakosea nasema mwalimu hapo unakosea.
Hiyo ni register
Hiyo brother, hiyo acha sikia brother. Hiyo ni tafsiri ya mzee. Mtu akisema mzee maana yake tafsiri yake ni nini?
Yaani wewe mzee kwa sababu una hela, si ndio?
Hey, kwani Mo ni watawala.
Subhanallah.
Kwani Mo unaposema mzee kwa sababu gani? Si hela?
Mchele, si ndio?
Si ndio? Ukiwa na mpunga lazima utaitwa mzee. Ili watu wanakunyenyekea. Sasa tutazungumza ukweli, si ndio? Ukizungumza Shabalala, ukizungumza nani Kapombe, ukizungumza John Bocco, ni kweli ni wazee. Na uzee wao unasababishwa kwa sababu wametumika muda mrefu, hawafiti kulingana na mazingira ya vijana. Huu ni ukweli. Yaani ukimzungumza Shabalala leo ni mzee kwa sababu kwenye mpira ni mzee, lakini kiumri anaweza kuwa si mzee. Zile ethics, zile maadili za kucheza za kijana kama mchezaji ambaye anaweza kupambania timu, ana ndo tunamuita mzee. Hatuzungumzi umri kwa sababu yeye kichwa chake kimejaa takataka, anajua ni umri. Umeona siri? Tujiulize wewe, Simba mechi ya kirafiki Shabalala, Mechi za mashindano Shabalala. Sio nani sijui. Mchezaji.